Kwamba tunaungana nao na tunafanya yale ambayo wenzetu wanakuwa wanayafanya. Tuko hapa tumejumuika na wenzetu, tumekula chakula cha pamoja, lakini ratiba yetu tukuanzia asubuhi nilivyokutana na nilivyofika kwenye sherehe hii, baada ya kuwa nimepata barua ya mwaliko, nilifika hapa tukaanza kuzunguka, tulipita Bukama, tulipita Kiloleli, Kisarawe na tukaelekea Bukama, kisha tukaelekea Marambeka. Kwa nini tulienda Marambeka? Ni sehemu ambayo tuliona tulipendelea kwamba katika siku hii ya Yanga tutoke nje ya kata hii ili kuweza kwenda kuhamasisha watu wengine ambao ni wanayanga wenzetu wanaokosa nafasi hii, kuhakikisha kwamba waje waungane na sisi siku ya leo kwenye kata hii ya Nyamuswa. Tumefanya kazi kule, tumepanda miti, tumefanya usafi, lakini pia nitumie nafasi ya siku ya leo kwamba kweli wananchi wajikinge na gonjwa la corona. Corona ipo, inaua, na sisi tunachotaka kikubwa ni kuchukua tahadhari kama ambavyo wataalamu wanavyotuelekeza. Chanjo ipo, mwenye kuhitaji kuchanja akachanja. Chanjo ni yali kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunawaasa wa Tanzania waangalie namna gani ya kwenda kupata chanjo kwa wale ambao wako tayari kuchanja. Yanga waje wajiunge na Yanga. Hakika hii timu au hii timu ya wananchi ndio timu ambayo bora na sehemu ambayo unaweza ukakaa kwa amani. Ukikaa na wanayanga ndipo unaweza ukapata sehemu salama ambayo wewe kama leo siku ya Yanga watu wote wana furaha. Ni siku ambayo kila mmoja anafurahia kuwa Yanga. Mimi nikwambie usijute, njoo Yanga uone mashamshamu yaliyoko ndani ya Yanga. Yanga inapendeza, sisi mbele.